Shiriki michuano ya kimataifa.
Michuano ya kimataifa.
Michuano ya kimataifa. Ukitaka kuizungumzia Yanga,
Wale ambao airport watakuwa wanaenda mara nyingi.
tutakuwa tunaenda airport mara nyingi na itakuwa mpaka sasa.
Kwa hiyo ukimwona shabiki wa Simba ameenda airport
Ukiona shabiki wa Simba ameenda airport kwenda kumpokea Kibwana, ukiona shabiki wa Simba ameenda airport kwenda kumpokea Dijuma, Diala, DG, Diala.
Diara.
Hao ukiona wameenda airport wamekosea njia. Hawa sasa hivi nitakiwa waende Manungu huko, waende Ndanda sijaona, waende sijui wapi.
Sio kumpokea Onyango.
Ndio level yao, washamaliza, hawana kombe. Sasa hivi hapa tunazungumzia Yanga Afrika. Ushanielewa? Kwa hiyo ukitaka kuizungumzia Yanga natakiwa ukae chini uanze kuizungumzia Yanga kwa herufi kubwa.
Sasa Ali, nyinyi mletewe nani sasa?
Naam.
Ambayo mnamwogopa?
Sisi tunatamani timu yoyote, timu yoyote tunayoitaka sisi, yoyote, yani yoyote tunamtaka sisi aje mbele tumpige buba, kwa sababu option ya Yanga sio kushinda kwa Mkapa.
Tufanye Mamelodi yote yule.
Cha kwanza iko mjue. Option ya Yanga sio kushinda kwa Mkapa. Ndugu zetu option yao ilikuwa ni kushinda kwa Mkapa. Ndio maana hata ukifuatilia misimu mitatu iliyopita minne nyuma, wao walikuwa wakienda nje wanakula goli 15, 17, wakao subiri.
Ali goli ngapi?
Ngoja nikuelekeze.
15. Mechi gani? Mechi gani?
Subiri. Mechi na AS Vita walifunga goli ngapi? Mechi na Halala walifunga goli ngapi? Hamsa. Mechi na wale ndugu zetu GS nani sijui kule walifunga goli ngapi? Kwa hiyo mechi tatu walifunga goli 18. Kwa hiyo wao option yao ilikuwa ni kushinda kwa Mkapa.
Umejumlisha. Msimu sasa zipo zile tamsamsa zile.
Ndio tunachozungumzia hicho. Option yao ilikuwa ni kushinda kwa Mkapa, sio kushinda kwenda mbele. Ndio maana unakuta Yanga leo hii African Club tumewaua wapi? African Club tumewafunga wapi? Nyumbani kwao. US Monastir wale papato papato tu akatupiga papa mbili, walipokuja hapa wamekufa. Tukaenda tena TP Mazembe Engle Bay, ndugu zetu waliomba mechi za kirafiki, hajawahi kumfunga Mazembe.
Nje ndani.
Mazembe Tanzania hii hajawahi kufungwa na timu yoyote zaidi ya Yanga.
Nyinyi mkampiga
Tukampiga nje ndani, bu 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 nje ndani.
bubu.
TP Mazembe sio mbovu, amekutana na kikosi quality.
Quality.
Una mwamba Aucho full package, unataka nini? Una Aziz Ki full box, unataka nini? Una Azizi nini?
Ile hali ukutana na Onyango sasa ungemshauri nini?
Onyango ningemshauri sasa hivi natakiwa staff amwache mtoto wake yule kule apambane na mpira.
Toba.
Huu mpira kazi na umri. Kazi na umri, ukishafika miaka 32, 33 kwenye mpira wewe. Si umeona Ronaldo sasa hivi anavyohangaika eh? Umeona anavyohangaika kwa sababu Onyango natakiwa sasa hivi akae pembeni.
Kwa Onyango astaafu. Mstaafu mwingine nani pale?
Wastaafu wako wengi, lile ni shirika la wastaafu Pension FC.
Pale.
Wewe Nyoni ana miaka 87 mpaka leo anacheza mpira.
Erasto Nyoni huyu tunamjua.
Nyoni. Sasa wewe Nyoni mimi nimeanza kumsikia toka niko darasa la tatu.
Saba.
Mimi darasa la tatu mimi toka niko na 2004 mimi niko darasa la tatu.
Unamsikia Nyoni yuko mtaani.
Namsikia Nyoni.
Nyoni huyo.
Namsikia Ngasa. Mpaka leo Nyoni bado yupo kwenye kikosi cha Madunduka. Kweli kuna mpira hapo. Ile ni Pension FC. Kwa hiyo sasa hivi mpira sasa hivi unahitaji vijana. Akina Dickson Job, umeona? Akina Kibwana, Alisalimu ndio wa timu gani?
Akina Ali Salim.
Alisalimu wa timu gani?
Si timu ya nani?
Si wametolewa? Sasa unamzungumzia mtu ambaye ametolewa.
Aishi Manula.
Tunazungumzia klabu inayoshiriki inayowakilisha nchi.
Kama
Mpaka sasa hivi hapa tunamwakilisha mama.
mama.
I love you mama, tunakupenda bure. Bendera sasa hivi imesimama Tanzania, Afrika Mashariki na Kati tumebaki sisi.
Afrika Mashariki na Kati mmebaki nyie tu. Mmebaki nyie tu.
Dunia mzima sasa hivi inasimama kutuangalia Yanga. Bendera sasa hivi imesimama hivi juu.
Sio Kongo wala Rwanda wala Burundi.
Dunia mzima imesimama hivi bendera ya nchi hivi.
Kama Melody vile.
Wanaangalia Yanga. Kwa hiyo sasa unapotaka kuizungumzia Yanga lazima uzungumzie kwa heshima jamani, ndugu yangu.
Mpe maua yake Profesa Nabi sasa.
Maua yake Nabi, tunaona kabisa hii timu inaenda nusu fainali.
Profesa Nabi.
Sio nusu fainali peke yake. Na sisi kama wananchi tumeungana. Yaani hakuna timu bila mashabiki. Umeona hawa mashabiki waliojitokeza hapa kwa sababu ya matokeo ya timu yao.
Naam, naam.
Bila hawa hakuna matokeo mazuri. Bila technical bench hakuna matokeo mazuri. Bila kuwa ya quality ya wachezaji kama Mwamba, Kingi, Fiston, Kalala, Mayele, Kikongo tunasema mtoto mwenye bahati.
Mtoto mwenye bahati.
Anaongoza top score, yani top score wa ligi yote unajua wewe. Hajawahi kutokea. Na kama walikuwa wanajua hawajui, wanasema sijui oh kombe la loser, sijui kombe la nini. Timu ambayo ipo shirikisho ndio timu ambazo zinaongoza ligi kuu kwenye nchi zao.
Sasa Ali, mpe maua yake Robertinho, mzee wa mpira.
Robertinho siwezi kumpa maua yake, ila nataka kumpa siri moja.
Samba Loketo.
Afanye usajili wa kueleweka, kwa sababu hili gari analolisukuma ni gari bovu. Kwa hiyo analipush, anatumia akili zake za ziada. Kwa hiyo anatumia nguvu nyingi sana.
Kocha
Msije mkamletea wachezaji wengine wenye gharama, mwisho wa siku uwezo wake umeisha. Mimi nitachukua ubingwa hapa mpaka miaka 37 inayofika. 2037 mimi napiga baba baba baba, wakija Kwao. Kwa hiyo kombe lao washachukua, hawana cha kupoteza. Yote kwa yote. Yote kwa yote, Yanga tumebaki shirikisho. Tunaenda kuheshimisha Afrika kiujumla. Afrika Mashariki na Kati hakuna timu imechukua hili kombe. Tuelewane. Mpaka wenyewe CAF juzi waliposti wakasema kwamba Madunduka wanaitafuta nusu fainali. Kwa hiyo hayo mambo kwenye makaratasi, mambo wameweka 70, hayo sisi hatuyajui. Wananchi tulikuwa tunaombea tu hao watolewe. Yaani watolewe kivyo vyote, wakacheze angani, wachimbe matuta, wapande viazi, wapande matembele. Tulichokuwa tunataka sisi hawa watolewe. Na kweli dua imekamilika, wameshatolewa. Tumebaki sisi wamba. Da Yanga Afrika.
Maliza maua yake kwa Mwamnyeto.
Mwamnyeto, mwamba, mwamba, the captain, Kingi, Mwamnyeto Bakari Nondo.
Captain, captain.
Kule Tanga tunasema Bakai Bakai. Yaani huyu Bakai Bakai huyu kitu anachokifanya sasa hajawahi kutokea. Yaani hiki kitu cha kwenda kutoa assist kumpita yule ndugu yao Kafu. Yaani kitu anachokifanya ni cha hatari sana. Assist mbili mechi moja. Tumpe maua yake kwa kweli. Anaupiga mwingi na wananchi bado tuna imani naye. Na tuna full package.
Apewe ulinzi.
Yaani Yanga ako full package. Sasa hivi utamgusa nani ambaye sio full package? Aucho full package, Bangala full package, DG Diarra full package, Dickson Job full package.
Sawa dogo.
Sawa dogo ashafeli. Unataka nini? Kwa hiyo yote kwa yote, wana Yanga, tutembee kifua mbele, tuhakikishe hii timu yetu tunaipigania mpaka tunafika nusu finali, mpaka tunabeba hii ndoo, tunaiheshimisha nchi. Hii ndio timu ya kwanza kwenda nusu finali shirikisho. Hakuna timu nyingine yoyote. Achana na makaratasi hayo. Hayo makaratasi hata wewe sasa hivi unaweza ukaandika ukaanzisha kombe lako Mavala Cup. Hiyo hata mimi ALLY Yanga Cup. Hiyo inawezekana, kwani haiwezekani? Mwisho wa siku washindi ukawapa juisi na tende, maisha yakaendelea. Juisi na tende si unajua? Hey, ndugu zetu walipewa juisi na tende, mwisho wa siku leo wameandika vitabu vya uongo na kweli. Young Africans ndio klabu ya kwanza, ndio klabu ya kwanza sisi Afrika Mashariki na Kati kuingia shirikisho. Hakuna klabu nyingine yoyote. Nimemaliza.
Bwana, kwanza mechi jana umeitazama?
Sasa mechi ya ipi hiyo?
Ya jana. Mnyama.
Jana, juzi.
Juzi.
Ya nimetazama. Ya kitu nilichofurahi kwenye ile mechi, hamna shot on target. Yeah. Nimefurahi sana.
Kingine kilichokufurahisha?
Kutolewa.
Kabisa. Uzalendo unaweka hapo bwana ALLY Yanga bana, uzalendo uko wapi?
Hakuna kingine mimi. Sio kwenye maumivu, sio kwenye maumivu.
Unadhani Simba walistahili kutolewa au ni bahati mbaya?
Walistahili kutokana na timu ambayo wamekutana nayo.
Wapongeze, wapongeze basi.
Siwezi kuwapongeza kwa sababu hawajafuzu. Nisiwe mnafiki.
Aggregate 1-1. Utakuwapongeza?
Aggregate kitu gani kiliwafanya wao wasishinde nyumbani hata goli 2-3?
1-1.
Hiyo ndio ingekuwa kwamba subiri.
Wydad first bora twende
Unasikia mpira advantage ya haya mashindano nyumbani kwako. Ushanielewa? At least Simba angeshinda hata goli 2-3 nyumbani kidogo ingewabeba wao, ingewapa uzito sana Wydad kutafuta goli 2-3. Kwa sababu gani? Wydad ni timu ambayo kwamba wachezaji wake wengi wametumika sana kwenye haya mashindano mpaka kuchukua ubingwa. Kwa hiyo wana ile uchovu. Kwa hiyo Simba kama wangeshinda goli 3-2 nyumbani walikuwa wanafuzu. Kwa hiyo mimi siwezi ku appreciate kwa kutolewa.
Kwa unataka uniambie Wydad ya msimu uliopita sio hii?
Nisiwe mnafiki. Sio hii kutokana na uchovu wa wachezaji wao, wamepambana sana.
Kabisa. Kwa pale turbo haikufunguliwa.
Yaani pale ilikuwepo pipa na mfuniko.
Wangekutana Mamelodi je mnyama?
Wangepigwa nje ndani. Kwa sababu Simba hawana uwezo kumfunga Mamelodi hapa kwenye uwanja wa Taifa.
Kikosi cha Kibu jamani.
Hawana.
Sasa kabisa.
Kwani hii Simba iliyotolewaga ile na Jwaneng Galaxy na hii ipi bora?
Ndio nikuulize.
Mimi naona bora ni ile ambayo kidogo ilikuwa inapata matokeo ugenini, matokeo mazuri sana, lakini wakaja nyumbani wakawa na relax, mwisho wa siku wametolewa.
Ile ya jamii ambayo
Umeona? Kwa hiyo sasa ukiniambia kwamba Simba alikuwa yuko bora Wydad, mimi hamna, ile ilikuwa pipa na mfuniko.
Sasa kwa msimu huu wewe mnyama atetee kombe gani?
Alafu inatakiwa tuongelee kwanza hapa kimataifa. Kwa sababu ukisema tuanze kuongelea ndugu zetu ambao wanahangaika na Kimbinyiko kwenda Ndanda kwenda sijaona Kimbinyiko, wanaenda Dodoma, wanaenda sijui Manungu FC, sijui Morogoro.
Kimataifa.
Leo tunaongelea taifa. East Africa Mashariki na Kati leo inaangalia mechi moja tu
Mwananchi Yanga Rivers
dhidi ya Rivers. Hawa Rivers ndio wale ambao walisema kwamba wao hawajawahi kuwaangusha.
hajawahi kuangusha.
Hawajawahi kuwaangusha.
Msimu uliopita mlishonwa nje.
Mshaona msimu uliopita nje ndani, wakasema hii timu haijawahi kutuangusha na tunaipigania na tunaishangilia popote itakapocheza, tunahakikisha inapata ushindi. Lakini leo hii kiko wapi? Tumelipa goli 2 nyumbani kwao.
Mechi ya leo ndio inakuja kuhakikisha sisi kwamba tunafuzu kwenda mbele. Kwa hiyo leo ndio kuna mbungi inaenda kupigwa mbungi.
Unaikumbuka ile mechi ya mnyama alivyopiga comeback hapa na wale Jwaneng wale?
Ya, naikumbuka.
Unaikumbuka?
Ni kitu ambacho kwamba Ya hiyo naikumbuka sana.
Wakafunga goli ile.
Ni kitu ambacho kwamba technical bench la Yanga inajua nini maana ya huu mchezo leo. Sawa. Kwa hiyo sisi hatuendi kichwa kichwa kusema kwamba tumefuzu. Technical bench linajua. Tuna mtu anaitwa Professor Nabi.
Profesa.
Ah, huyu mtu ni untouched.
Yaani unaanza na heshima kwanza, unaanza na
Ukitaka kuizungumzia Yanga sasa hivi lazima uizungumzie kwa herufi kubwa.
kwa herufi kubwa.
Yaani uitaje Yanga kwa herufi kubwa.
Kwa herufi kubwa.
Na uitaje kwa nguvu Young Africans.
Yanga. Shiba, unakuwa umeshiba, unakuwa umeshiba.
Ni vijana ambao kwamba wao wanaiheshimisha Afrika. Ushanielewa? Kwa hiyo swala Simba unaitaja kama Simba unaitaja ni watu ambao wanashiriki nusu fainali ya FA.
Na ukitaja Simba unahitaja Simba. Unakaza kabisa.
Yaani maandazi matamu ukiwa hauna hela. Ila ukiwa na hela we ni baga, pizza, pokopoko zote, maini, sotojo, safi. Lakini ukiwa hauna hela, mihogo mitamu kweli yani. Una hela, tafuta pesa.
Una hela.
Simba sio timu ya kushangilia. Kwa hiyo mpaka wiki ijayo ndugu zetu watasema kombe zuri ni Azam Federation badala ya kushindwa. Kwa hiyo sasa ukitaka tuanze kuizungumzia Simba, watu waliofeli robo mara nne, kilo moja washapata tayari, washapata kombe lao tarehe 16 kumfunga bingwa wa ligi kuu, washapata kombe lao tarehe 23 kumfunga bingwa wa klabu bingwa. Hawana cha kupoteza. Kwa hiyo sasa hivi tunachokizungumzia sasa hivi hapa ni timu ambayo ina